Shikamoo.
Marahaba. Bado.
Bado bibi.
Haya, mnahangaika hangaika.
Nishamwambia mume wangu. Ndo namsikilizia yeye.
Mji wenyewe ngumu huu. Mji wenyewe huu mzito, mwangaike.
Basi sawa bibi yangu, hata usijali.
Watu wa hapa uangalie vizuri kijiji chenyewe hichi, uhangaike.
Basi sawa.
Kijiji kigumu hichi.
Basi sawa. Karibu.
Haya, uhangaike.
Mkuu, kazi yako nishaifanya iliyotakiwa tuifanye, nishaianza rasmi.
Asante, ndio inavyotakiwa.
Ndio mkuu, mfano wake kama huu hapa.
Ndio.
Mkuu, umeona kazi yangu ndio hii hapa.
Nimeona, asante sana. Nimeona.
Mkuu, hii mimba nitoe leo au kesho?
Kesho
Mkuu, kesho sio leo.
kesho ndio siku nzuri. Hapana, kesho ndio siku nzuri.
Sawa mkuu, sawa mkuu, siwezi nikapingana na wewe.
Sawa, kesho ndio siku nzuri.
Nashukuru sana kwa kuniamini. Ndio. Kwa hiyo hii kazi kesho naimaliza mara moja.
Ndio, sawa.
Asante sana. Ndio.
Ndio.
Hodi.
Afadhali mwenyekiti tumekuona.
Ndio, nawasikilizeni, maana nina haraka, mimi naenda na muda.
Samahani kwa kupoteza muda wako, lakini tuna matatizo makubwa sana katika kijiji hiki. Kwa hiyo kama mwenyekiti, ilipaswa tusikilize sisi wananchi wako.
Nawasikilizeni vijana.
Samahani kwa kupoteza muda wako, lakini tuna matatizo makubwa sana katika kijiji hiki. Kwa hiyo kama mwenyekiti, ilipaswa tusikilize sisi wananchi wako.
Yaani mwenyekiti ipo hivi?
Siku hizi kumekuwa na mambo makubwa makubwa, yaani mambo ya ajabu ajabu. Watoto wetu wanapotea, mimba za wake zetu zinaharibika, magonjwa hayaishi kila siku. Hivi mwenyekiti, swali hilo unalichukuliaje wewe? Wewe ukiwa kama mwenyekiti.
Sasa tufanye jambo moja. Kesho mtamfikishia taarifa hizi mjumbe wenu, kisha atawapeni taarifa.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ndio.
Itapitishwa sijui ndo mbiu, lakini mimi siwezi nikatoa taarifa rasmi. Mjumbe wenu atawafikishia taarifa. Mmenielewa?
Haina shida.
Haya, lakini mmenipotezea muda wangu.
Inabidi ufanye hivyo. Ah, tusamehe sana, tusamehe sana.
Haya, mmenipotezea muda wangu.
Hapana bwana, hapana, wewe mkubwa bwana.
Asante.
Tusamehe sana.
Haya, nashukuru.
Ah, bwana. Ah, mwenyekiti huyu. Ah, mkali, mkali vile vipi?
Sawa, tuondoke kitu tunajua tu mambo ya kufanya.
Mbona kuna skendo sizielewi kabisa katika kijiji.
Mwanangu, skendo gani hizo mwanangu?
Eh?
Skendo gani hizo? Mbona kama
Skendo gani mwanangu unakaa katika kijiji hujui mambo yote yanaendelea katika kijiji?
sema mwenyewe nimesikia sikia mwanangu, ila sijatilia maanani.
Yaani nasikia yani kuna uchawi unaendelea, yani sielewi, yani sielewi katika hichi kijiji, nasikia habari tuko mtaani kuna mambo yanaendelea katika hichi kijiji. Yaani mwanangu ona,
Sawa mwanangu, yani da ishakuwa so mwanangu.
yaani mwanangu wewe unazingua kweli.
Sasa mwanangu, mimi nazingua nini mwanangu? Mwenyewe nipo busy tu katika harakati mwanangu.
Yaani mwanangu upo bize, lakini hujui kinachoendelea katika hichi kijiji.
Hata nilikuwa sitambui mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, yani kuna mambo yaeleweki katika hichi kijiji mwanangu, jihadhari mwanangu.
Umeona jamani? Eh?
Mama, mbona tukuelewi?
Jamani mwanangu kapotea yani. Mpaka dakika hii mwanangu simuoni tangia asubuhi jamani, mwanangu mimi simuoni.
Mwanao Kandila?
Eh.
Mbona jana tu mimi nilikutana naye, nilikuwa nacheza naye mpira jana.
Sasa unasema jamani, mimi nakwambia leo hii sasa mpaka sasa hivi simuoni mwanangu.
Kandila huyu mwanao?
Ndio.
Kandila?
Mjamuona huko ndio.
Mbona jana mimi nimeonana naye na nilikuwa nacheza naye mpira jana.
Sio jana, mimi nazungumza masuala ya leo, ya jana jana ya leo leo mwanangu simuoni jamani.
Ngoja, amepotea saa ngapi kwani?
Kaondoka kwanza, kaondoka asubuhi. Alafu mpaka dakika hii jioni, mpaka dakika jioni hii hajarudi mpaka sasa hivi. Na alisema anarudi leo.
Mwanangu, ulivyoniambia maswala hayo mwanangu, ndo nimeanza kuamini kwamba hii kijiji kweli hakifai mwanangu.
Mimi si nimekwambia, yani hichi kijiji sicho kabisa yani.
Nyinyi mnanichanganya bwana kijiji vipi? Mimi naomba mwanangu kapotea, mwamuelewi au?